Karibu sana Bwana Mungi.
Asante.
Nashukuru sana kwa
Hello kwenu.
Hello.
Hello.
nashukuru sana kwa ujio wako.
Nashukuru mimi pia.
Swala la taarifa binafsi ni swala mtambuka sana, na mimi mara nyingi huwa napata sana tabu ninapokwenda kwenye ofisi nyingi na taasisi nyingi, unafika unaambiwa andika jina lako, andika na namba ya simu.
Ndio.
Hapo huwa unapata tabu sana na usipofanya hivyo wanakuambia bana, unaweza unyimwe access ya kuingia katika jengo hilo. Inapofika hapo, mimi na haki yangu ya kuacha namba yangu ya simu pale ambayo na kitabu kinafunguliwa na kila mtu, ikoje?
Kwanza kimsingi tunaishi kwenye nyakati ngumu sana sasa hivi ambapo maisha yetu mengi yako kwenye masuala mazima ya teknolojia, na ili kuweza kuishi vizuri kwenye mfumo hata wa uchumi wa kidijitali kuna kitu tunaita trust, uaminifu. Na huu uaminifu unatokana na kuwepo kwa taarifa zetu binafsi maeneo ambayo tunasema iko sahihi na zinalindwa. Sasa ukikuta kitabu kama hicho unachokisema, mimi nimeacha kukitumia muda mrefu hata kabla ya hii sheria, kwa sababu wakati ule kama unakumbuka nilikuwa nafanya kazi mjengoni pale,
Ndio.
tulikuwa tunafahamu kwamba matapeli wengi wanapata zile namba za simu, email kupitia kwenye madaftari yale ya reception ya watu kujiandikisha. Na sasa hivi nimeambiwa, mfano nafikiri mnafahamu kwamba wahalifu wengi wa mitandaoni wanakaa Ifakara. Watu wa Ifakara mtanisamee, lakini ndio kweli halisi, maana kule ndio mpaka kuna shule na kule ndio kuna mashule, kuna watu wanafundisha utapeli kabisa.
Wameenda kupiga kambi.
Kwa hiyo zile peji za makaratasi zinanunuliwa, zile zenye email na zenye namba za
Namba
Namba za simu.
simu, na hizo namba zote zinatumika.
za watu.
Email utatumiwa email wewe ya kuelezewa saa ingine umeshinda zawadi au sijui kuna kitu gani na kadhalika, lakini namba za simu ndio hizo.
Mm.
Mtu peji moja anaweza kuuziwa kwa 10,000. Kwa hiyo yeye zile anazitumia kufundisha darasani.
Yo.
Kwa hiyo unakuta anasema kwamba wanafundisha jinsi ya kutapeli. Kwa hiyo anakuambia kwa mfano namba kama hizi nakupa peji hii ya kwako, ziandike zote kwenye simu yako, alafu tunaanza. Kwa sasa hivi tarehe hii kuanzia 22 mpaka tarehe 28 ni kipindi ambacho watu wanapata hela kimsingi, watu wanalipa kodi, mishahara imeingia. Kwa hiyo hiyo ukituma chochote wewe hata ukachagua namba tu 07 kadhaa kadhaa ukatuma, huwezi kukosa wapumbavu kadhaa ambao watakuna ni hata ile ya kwamba unaambiwa kuna mtu anarudisha mke, sio mganga yule, ni matapeli, ni vijana ambao wako mtaani. Kwa hiyo unavyosema kwenye haki ya kila mwenye taarifa binafsi, mojawapo ni pamoja na hiyo kukataa taarifa zake kukusanywa bila kuambiwa zinatumika vipi. Na tumeanza kushauri sasa hivi badala ya kutumia kile kitabu, hata hapa leo sijakiona kile kitabu, lakini tulisema pale reception siku hizi kuna pads hizi 150,000, 200,000, mnaweka mnatengeneza na QR code. Nikija na simu yangu hii na skani naweka taarifa zangu, ina save mle. Hiyo tuna uhakika zinakuwa salama. Kwa hiyo umekuwa balozi mzuri, na nafikiri tutakapotoa zawadi mwezi wa 4 wakati wa kile kikao chetu cha data governance tutakutaja.
Ndio.
Hiyo ni moja ya kampeni kubwa sana ambayo tunaifanya kwamba usiache taarifa zako binafsi mahali ambapo hujui zinakaaje, na madhara ni makubwa Kikeke, makubwa sana. Makubwa sana.
Kwa hiyo sasa nyie mna elimisha vipi hizi taasisi na kampuni kuambia bana, hebu ondokeni hapa, na kuambia pia raia ukifika hapa sio lazima uweke namba yako ya simu.
Yes.
Manake ukikutana na mgambo yule anakuambia weka namba ya simu hapa.
Na mgambo hajui hata ofisi inafanya nini. Sisi tumefanya hiyo research, unaenda kabisa unakuta samahani, pia kuna mataasisi yana walinzi, lakini unakuta wale walinzi mwingine alisha staafu.
Ndio.
Of course na mimi ni mstaafu mtarajiwa, lakini ukifika pale kalala, lakini akiona unaambia hey, acha jina lako, namba ya simu na nini, wala kile kitabu kiko pale, mtu akija, mimi kila nikienda mahali huwa anapiga picha, alafu na nikienda kama tunaenda kufundisha na watumia, angalieni hii hapa, ngoja tujaribu kutapeli mtu. Kwa hiyo wanaelewa. Kwa hiyo tunachofanya kwanza, kila taasisi inayokusanya na kuchakata taarifa binafsi inapaswa kuwa na mlinzi wa taarifa binafsi, anaitwa DPO, Data Protection Officer. Huyu Data Protection Officer ndo tumekaa nao tunawafundisha tangu Julai mwaka jana. Tuliweka kambi Morogoro na sasa hivi tunawafuata kwenye kanda. Tumeshafanya Mbeya, tulifanya Arusha, tunakwenda kule kukutana na hawa walinzi wa taarifa. Kila taasisi Unapotaka kucomply na sheria ni lazima umwandikishe huyo mlinzi wa taarifa binafsi. Kwa hiyo hao tumeanza kuwafundisha na wanaelewa. Kwa hiyo wakifika maofisini, kitu cha kwanza ni pamoja na kuhakikisha lile daftari halipo, lakini pia na kila aina ya kazi wanazofanya, wanakusanya vipi taarifa, taarifa zipi wanazikusanya, kwa nini wanazikusanya. Yule mwenye taarifa anaambiwa kwa nini hizi taarifa zako zinachukuliwa. Mimi nikikuuliza Kikeke, unaenda hospitali, umepima damu, ushakuuliza yale majibu yanakaa wapi na kwa muda gani?
Haujawahi kuuliza na hujui.
Hujawahi na hujui. Na wengine zinapelekwa huko nje, zinasafirishwa nje. Baada ya siku mbili tatu, kila ukiingia kwenye internet unakutana na dawa ya magonjwa yetu yale, kwamba wewe umeenda pale wamekupima kipimo cha tezi dume, huna hata tezi dume, lakini kale kamashine kanakopima damu hakaishi zile taarifa kubaki hapa, kengine kameunganishwa labda kwenye satellite, inapelekwa kwa yule aliyotengeneza mashine na hizi pharmaceutical companies. Kwa hiyo unaanza kupata specific, hata watu wanakuja kufanya research hapa, kuna kaugonjwa fulani ka hapa ni tofauti, na unakuta wanafanya ni donation, na nyinyi mnakubali, wanaletea donation za vifaa chungu mzima. Kwa hiyo kwenye hii swala la ulinzi wa taarifa binafsi is something very serious.
Kwa sasa kama mamlaka mnawezaje kupambana na kitu kama hicho?
Moja ni hiyo, kuhakikisha kwamba watu wanafanya uzingatiaji wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, ile ya mwaka 2022 sura ya 44, ambayo hii ipo kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye ibara ile ya 16 inasema kila mtu ana haki ya dignity yake, haki ya faragha yake, lakini na ulinzi wa taarifa zake binafsi. Kwa hiyo swala la kwanza, sisi kama tume tumeundwa ili kuhakikisha tunasimamia ile sheria. Pili, huwa tunafanya kampeni za kusurvey. Kwa mfano kama ulisikia hivi majuzi, Mheshimiwa Waziri wetu alitupa kazi sasa ya kwenda kutekeleza sheria. Tulikuwa tujaanza kutekeleza sheria kwa sababu kwa Tanzania hali ilikuwa tete kidogo. Hata watu wenyewe ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, mtu ameweka picha zake, ameweka picha za watoto wake, birthday za watoto, marks za watoto wake, hajui ana expose. Sasa saa ingine akiibiwa, kumbe password ni birthday ya mtoto, hajui. Lakini wengine tunaenda kwenye harusi au kama hapa anapiga selfie, dada naye ameingia kwenye hii picha, ninaiposti bila ridhaa yake. Kumbe saa ingine alikuwa ameshika paja la kuku, michuzi imemchafua huku, ile haki yake ya dignity yake inakuwa. Kwa hiyo tunafundisha, tunafanya elimu kwa umma, tuna intervene kwa kuchukua zile taasisi. Kwa mfano taasisi za elimu, zamani ulikuwa unaona zinatoa majibu ya mtihani, mtoto wako huyu amepata 0, au hata interview imefanyika, kwa nini Kikeke hakuchaguliwa? Alipata 5, wenzio wamepata 100. Ule utu wako saa ingine unaweza tusitembee mjini, lakini kuna vitu vingine vingi ambavyo kwa kweli ni mabadiliko ya tabia, behavior change. Kwa hiyo tuko kwenye communication strategy yetu inaeleza jinsi ya kuingia kwenye taasisi zile nyeti. Tulianza na mabenki, tukaenda kwenye baada ya mabenki ilikuwa ni makampuni ya simu ambayo ndio yana very sensitive data. Miamala yako yote King Kikeke iko mahali na ninaweza nikaipata, na hata familia yako ijue huwa kuna mahali unatuma hela kila mwisho wa mwezi. Hiyo ni sasa hata
Mpaka nyumba ndogo.
Mina swali kwenye hizi simu janja zetu, hizi application tunazozipakua na zenyewe ukishaanza nayo mwanzo kuna kurasa inakuletea pale inataka ukubali.
ndio.
Nimewahi kujaribu kuto kukubali, nikajikuta siwezi kupata huduma.
Hupati huduma. Yes.
Yale maelekezo ni mengi sana, lakini ukitumia muda kuyasoma utagundua kabisa ili nitumie hii application kuna namna huyu aliyoko upande huo nampa uakisi wa kwenye simu yangu.
Ni kweli. Yes.
Hiyo nayo mnaifanyaje? Na hiyo elimu unajua watu wengi hawana.
Na nashukuru nilizungumza kupitia maiki hii muda sio mrefu, tukasema kwamba ukiona app yoyote ambayo ni bure, app yoyote tunaita program tumizi kwa Kiswahili, ukiona program tumizi yoyote, kwa mfano Truecaller, wewe unatumia Truecaller?
Hapana.
Bahati yako. Wale watu wote lakini uliona jinsi ambavyo inakupa namba za watu hata ambao huna, mpaka picha zao ukitaka unapata.
Nilikuwa naitumia.
Sasa hizi app zimetengenezwa kwa ajili ya biashara. Ukiiona tu app yoyote ambayo iko bure, wewe ndio bidhaa. Maana zile taarifa zako wanazitafuta na wanazitumia kwa watu wengine. Makampuni mbalimbali. Kuna makampuni yanatafuta tu watu ambao wana magari. Kwa hiyo wewe ukishatoa tu ukaandika pale jina lako, ukaandika namba yako ya simu, Kuna namna hizi namba zetu, akaunti zetu zimeunganishwa pamoja. Kwa hiyo wao ni rahisi kupata hata magari ulionayo. Kwa hiyo watu wenye makampuni ya insurance wanaanza kukutumia we email, message. Wewe angalia, kuna saa hata ukienda kwenye page ukaagiza kitu. Kwa mfano wewe sasa hivi utajaribu leo agiza viatu kwenye Instagram, afu ukaweka details zako siku nzima.
Unatumia tu kurasa zenye viatu, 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 viatu.
Exactly. Sasa kwa mfano Meta tumeweza kuongea nao, wamejisajili na wanakuja kujisajili pia Tanzania, taasisi zote zile kubwa. Lakini app sisi tunazifanyia utafiti. Tuna kamfumo ketu ambako kanatusaidia kuangalia kama hiyo app inakusanya taarifa binafsi na kama inakusanya taarifa binafsi inazitumiaje. Na tunasema kabla ya ku engage kama wewe, tunaona makampuni yetu mengi ya simu, ya mabenki huwa wana app. Zile app huwa tunazireview kuangalia kama hazilikishi taarifa binafsi za watu. Kwa hiyo tunazipa vibali kwamba hii inaweza kutumika, kwa sababu hizi ambazo za kuokoteza, hata mifumo tu ya internet, hii mifumo ya software zinatengenezwa, mtu anakupa bure software ya accounting ambayo is the most expensive software mtu akiitengeneza customized kwa ajili yako, lakini ile unavyotumia wanaangalia financial nani yako, mnatumia Zoom kwenye mikutano, mnatumia sijui nini, wanawasikiliza vizuri, alafu wanawatengenezea solution. Inapiga zile app zinapiga summary ya ule mkutano. Leo nenda Zoom ongeeni, hata kama ni mchezo tu hapa nusu saa, afu iambie ikupe summary, kutengenezee na minutes. Inakutengeneza na wale wanatengeneza, afu wanaanza kukuletea solution, wanauza kwenye makampuni mengine, bwana, hawa watu wana shida hii na hii, leo walikuwa na kikao wamejadili tatizo kubwa na hili na hili. Unashangaa mtu anajitolea tu kwamba bwana, mimi ni consultant, nitakuja kuwasaidia Crown hapa, namna gani mtapata wasikilizaji. Lakini kumbe nyinyi wenyewe ndio mna provide zile taarifa kwa kutumia hizi app. Kwa hiyo hizo app, anti yangu, ni noma sana.
Ni noma sana.
Yani
Juzi wiki mbili zilizopita nimesoma chapisho tu, ni mwanamke Marekani alikuwa na amepeleka kampuni mahakamani na kule akakuta kesi nyingine ni app kwa ajili ya kutrack hedhi za wanawake ili ikusaidie uliona kwamba kuna muda inakujulisha labda tarehe zako zimekaa
ndio naijua hiyo kesi, naifahamu. Bado siku mbili, leo ni danger leo.
Sasa pale inapokujulisha huwa kuna taarifa inakuuliza labda unajisikiaje, una dalili gani.
Joto
Kumbe sasa wewe unajua hii inanisaidia kunimonitor, kumbe wewe unakuwa unaipa taarifa.
sana. Hata hizi saa zetu za mazoezi hizi ni hatari sana.
Kwa hiyo yenyewe ikaa inauza taarifa za watu. Kwa hiyo unaandika pale labda leo siku ya kwanza naumwa sana tumbo, najisikia kichefuchefu, si na nini. Wewe unaandika pale, tena inakupa option, unachagua tu. Ikawa inakusanya hizi taarifa za watu, ikaanza kuuza taarifa za watu. Kwa hiyo kampuni sasa hizi ina kesi.
Ziko nyingi. Hata hapa Tanzania kuna mtani huyu radhi, kuna wadada wanatumia hizi app za kuweza kupredict lini siku ambayo ni rahisi kwake kupata mimba. Wewe unakuwa unaipa information kila siku, hali yako ya joto, kila kitu, na kuna siku inakukumbusha leo don't do this, leo ni siku noma sana. Au ukitaka mtoto azaliwe tarehe 1 mwezi wa kwanza 2027, leo ndo ile siku, zinakumbusha. Kumbe wewe umeipa taarifa. Kwa hiyo na ile itakuletea na suggestion ya watoto. Kwa hiyo ukimpa mtoto jina lile, wanamfollow yule mtoto maisha yake yote.
Oho.
So this is very serious.
Lakini sasa tunafanyaje? Kwa mfano, nikiwa na simu sasa hivi utaratibu ni kama natumia hizi iOS nifungue hiyo Apple account, kama natumia za kawaida nifungue Google account. Kuna namna tu Google account haiwezi kukamilika mpaka nikubaliane nayo.
Ni kweli.
Tunafanyaje sasa?
Hiyo sasa ni jukumu letu sisi kama serikali na jukumu letu sisi kama taasisi. Tunakaa vikao katika jumuiya ya kimataifa hivi ninavyozungumza, kiongozi wetu mkuu yuko kwenye mkutano mmoja unaitwa data governance kwa dunia nzima, kuangalia ni namna gani haya ma tech giants ambayo yana taarifa zetu. Kikeke, wewe una picha za watoto wako wote kwenye mtandao uliposti tangu wanazaliwa. Kuna mtu anazo zile ameziweka, na siku ukiamua kuondoka, unaondoka wewe unamwachia mzigo ule. Na yeye kule wametengeneza sheria wenzetu kwamba bwana, kitu ukishakiweka hakitoki, kwa sababu wanasema huenda siku ukaja kuwa terrorist, kwa hiyo wanaendelea kukufuatilia. Na hizi app nyingi zimetengenezwa, zingine zimetengenezwa, naweza kama nikatumia neno kama ni Kiswahili sahihi, makusudi kali, kwamba tunataka ili dunia iweze kutawaliwa vizuri, tujue mienendo ya watu, DNA yako. We unaenda kwenye mahoteli unalala ovyo, unatumia mataulo kwenye mahoteli, lakini you don't know what happens to those towels, toilet. Kwa hiyo swala la taarifa binafsi sisi bado hatujaliangalia katika hiyo level ya kwamba it's a big business. Tunasema sasa hivi mafuta au dhahabu Ni personal data. Kwa sababu hizo mimi nikikuprofile Kikeke, najua kabisa huwa unanunua nini kila baada ya muda fulani. Kuna duka moja nafikiri kama unakumbuka, kuna maduka kule Uingereza yanaitwa TK Maxx. Yale maduka huwa yanachukuaga mizigo ya, kwa mfano summer imeisha, inakuja winter, ule mzigo wote ulikuwepo kule huwa unashushwa kule, alafu unaenda kuuzwa kule. Walikuwa wanaweka vinani fulani vya vitagi vile, unafuatiliwa kwamba wewe ni mnunuzi wao mkubwa, kwa sababu utatumia credit card yako au debit card, na ile debit card imerejistiwa kwako mpaka unapokaa.
Vitag vile.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa umekaa nyumbani unakuta vidude vinashuka hapo nyumbani, unaambiwa bwana kuna seli ya hii na hii. Yaani wewe hujajua, lakini wanaleta mpaka.
Ofa za nyumbani.
Mpaka nyumbani. Rama, ulikuwa unataka kuuliza swali?
Kuna swali ambalo nataka kuuliza lakini ameuliza pia tunatokaje, lakini katika hali ya kawaida kuna namna nyingine yote ya hamasa kuwafanya watu kwamba kila app ambao wanataka kuitumia basi wajue ina kazi gani, ina faida gani, wao wanawajibikaje katika ile kwa jamii ambapo kila mtu akinunua simu anajifanya yuko mwaka wa mbele kwamba kinachokuja na hata kama hakijui.
Teknolojia imefanya maisha yetu yamekuwa hatarini sana. Kwa hiyo jambo la msingi, tukianza na wewe kaka yangu, hebu pitia hizo app ulizonazo kwanza, zote unazitumia? Kuna zingine tangu umedownload hujawahi kuitumia, ila inakusanya taarifa zako, inakusanya password zako, inakusanya kila kitu unachofanya kwenye simu, lakini bado unayo. Kwa hiyo jambo la msingi la kwanza huwa tunaelimisha watu, tumia zile program tumizi ambazo unazihitaji. Ukiona program tumizi yoyote iko bure kama nilivyosema, jua wewe ni bidhaa na umejitolea. Na hebu soma yale maandishi, huwa inakwambia kwa kukubali. Sijui kama ulisikia hapa katikati tulikuwa na apps za mikopo umiza, inakwambia tunaomba utoe ridhaa ya sisi kuingia kwenye phone book yako, kwenye picha zako, lakini pia tukusanye kitu wanaita yani cookies. Mmeshajua cookies ni nini?
Hivi ni nini cookies?
Aha, cookies.
Accept all cookies.
Yani kwamba kila unachofanya mle wanavikusanya vile. Yani kila kitu unachokifanya mle, hizo ndio maana ndio cookies. Yani kila trace utakayoacha saa nyingine. Kwa hiyo zile ni taarifa zako binafsi wanachukua, na wamekuwa wajanja, wanataka wewe ndio useme mwenyewe kwamba umeridhia.
Accept unabonyeza.
Sasa mimi huwa nawashauri watu tumie ile kipengele kinachosema select cookies zipi. Ikija ikisema kama ni financial transaction na password zako nini, sema hapana. Ila kama ni cookies za kuweka traces, uliangalia nini ukaangalia nini, maana wanasema ili kuboresha huduma yetu kwako. Ukija uwezi, tunajua huwa unaangalia hiki na hiki.
Wanakurahisishia kazi, yani ukifungua mzigo huwa hapo.
Alafu hilo neno lilotumika cookies, unaweza kusema labda kuna maulaji ulaji tuko pamoja una accept. Kwa sababu hujatumia neno personal information, umetumia cookies.
Na hawawezi kutumia kwa sababu wao wana harvest data. Taasisi nyingi zina harvest data. Hata hizi kompyuta ukinunua kuna vitu vingine unakuta wameshaviweka. Wewe angalia hata simu.
Na vingi havitoki.
Havitoki. Simu yako inaweza kuwa na terabyte 1, lakini GB 250 zimeshatumika. Na wewe hujui hata zimetumika kwa ajili ya nini. Kwa hiyo kuna viprogramu wameweka kule, wanakuambia kwa mfano kuna ile ya kusema kwamba ukiweka P ikusaidie kumalizia, huyu ni prim. Ile prediction.
Yes.
Ukiikubali ile ni kwamba wanajua wewe kila siku unachofanya. Hata sasa hivi kwenye Instagram, kwenye X, kwenye Facebook wameweka artificial intelligence. Hata WhatsApp sasa hivi. Kwa hiyo kuna kitu wewe ukitaka kusema wanajua kabisa unataka kusema nini, wanakusaidia kumalizia.
Wanakumalizia sentence, yeah.
Yes.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.